Leo habari ni nzuri ndani ya Connection TV na niko na Mr. Connection CEO. Niko na habari naye nyingi, lakini leo tutazungumzia juu ya mafanikio. CEO, habari zako?
Salama ndugu mwandishi, karibu sana mwandishi wa Connection TV.
Asante sana. Leo nina mengi ya kuongea na wewe kuhusiana na mafanikio. Natamani walau kidogo kwa kijana anayekutazama mwenye kutamani kufikia malengo, nini afanye, nini asifanye ili afikie yale anayoyahitaji.
Asante ndugu mwandishi. Kitu cha kwanza kwenye maisha lazima mtu uamini juhudi. Ufanisi wa juhudi yako ndio inaweza kukupeleka kwenye mafanikio. First of all, lazima si vijana tu, hata wazee, hata watu wenye umri wa kati wafahamu juhudi pia inaweza kukufikisha kwenye mafanikio, kwa sababu mafanikio hayawezi kuja kwa ndoto. Success never comes through dreaming, it comes after hard working. Kwa hiyo juhudi yako pia inaweza kukupeleka kwenye mafanikio. Sasa juhudi ina sehemu nyingi, inategemea kama una juhudi kwenye kwenda kuloga, uloge zaidi ili uwe na mafanikio. Uwe mchawi, uombe Mungu ili uwe na mafanikio, lakini ni lazima ukubali kufanya juhudi ili uende ukafanikiwe. Hiyo ndio kanuni ya kwanza.
Kuna watu tukikutana nao wanaamini maisha yana kitu kinaitwa bahati, na kuna wengine wanakataa kabisa swala la bahati kwenye maisha. Wanasema jitihada huwa hazimwachi mtu, jitihada zinasababisha mtu anafanikiwa. Lipi unaliona hapo? Maisha yana bahati ndani yake au ni jitihada zinatosha kumfanya mtu afanikishe yote anayoyahitaji?
Maisha yana bahati. Kuna watu huzaliwa wakapata bahati.